Baadhi ya wakazi katika kaunti ya Kilifi sasa wamewarai viongozi serikalini kuzingatia utawala bora humu nchini ili kutekeleza majukumu yao vilivyo. Wakizungumza katika bunge la wananchi mjini Malindi, wakazi hao wameeleza ghadhabu yao kutokana na baadhi ya matamshi ya viongozi serikalini. Aidha, Rais William Ruto ametakiwa kuwaonya mawaziri ambao wanajihusisha na siasa kinyume na sheria. Wakazi hao pia wameitaka serikali kuyapa masuala ya maendeleo na miradi kipaumbele badala ya kujibizana na upinzani.
Sisi kama wananchi tunalalamikia hizi mambo ambayo yamekuwa yakifanyika, hasa hizi mambo ya extrajudicial killing ambayo sisi huwa kama wananchi hatusikii raha nayo, kwa sababu unajua ukitoa order ya kusema shoot the leg, shoot the leg, alafu mtu apelekwe kotini, apelekwe hospitali na kotini, ni sawa sawa na kusema mtu auawe.
Jua taifa letu pia ni muhimu, kando na uongozi, lakini taifa huwa ni muhimu. Tusije tukaongea sana mpaka tukachochea wananchi, ukawa tena mambo ya mifutano kama ile tuliyoiona mwaka 2007 na 8. Tungependa kuona mambo kama hayo tena katika taifa letu. So tungependa wananchi wetu, tunapenda wawe na amani, na kuwa na amani lazima tulinde kile tunachozungumza kutoka kwa midomo yetu.
Sasa ndio tumeanza kuona upinzani. Ndio maana unaona serikali imeanza kuingia uoga, imeanza kuingia madi. Sasa ndio maana tumeanza kuona upinzani. Ilikuwa hakuna upinzani wakati mwingine, wakati wa Raila Odinga. Kisha tumeanza kuona upinzani ukifanya ile kazi yao ya kufanya kazi ya oversight kwa serikali. So upande wangu upinzani inafanya kazi nzuri na iendelee hivyo hivyo kuwafinya na kuwafinya serikali kuu.